And before we pray, I would like to say this, last evening, I believe it was, I said to a lady, if you'll just do as we're instructed to do, that it would, the baby with a water head, it would shrink.
Na kabla hatujaomba, ningetaka kusema hili ya kwamba jana jioni, naamini ndivyo, nilimwambia mama fulani, kama utafanya tu jinsi tumeagizwa kufanya, kwamba ingenini yule mtoto mchanga mwenye kichwa kilichojawa maji kingesinyaa.
And the baby's head shrunk last night 1/2 inch by measure of a string.
Nacho kichwa cha mtoto kikasinyaa jana usiku nusu inchi kwa kipimo cha uzi.
So the lady brought it here now.
Kwa hiyo mama huyo akamleta hapa sasa.
Now, the reason I did that, sister, is for a purpose.
Sasa sababu ya mimi kufanya hivyo, dada, ni kwa kusudi fulani. Unaona, kama unaweza kuona kitu dhahiri kikitukia, hicho kitaifanya imani yako iongezeke, uendelee kuamini.
See, if you can see something tangible happen, that'll make your faith increase to keep believing it.
Wakati mwingine mimi hufanya hivyo kunini tu, labda kama vile kumwomba mtu asimame, apige hatua moja ama mbili, usogeze mkono wako, chezesha kidole chako, kitu tu anachoweza kufanya vinginevyo, kuwafanya tu waone kwamba yote ni sawa kabisa.
Sometimes I do that just maybe like ask a person to get up, make a step or two, move your hand, wiggle your finger, just something that they can do different, just to let them see that it's all right. They just get nervous and think it isn't going to happen, but it's happening all the time.
Wanashikwa tu na wasiwasi na kuwazia halitatukia, bali linatukia wakati wote.
It has to.
Mnaona, halina budi kutukia. Ni wangapi wanaotaka kukumbukwa katika maombi sasa?
How many wants to be remembered in prayer now? Would you just raise your hand and Lord, grant it.
Mwaweza tu kuinua mikono yenu na kusema, Bwana tujalie, na tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads. Lord, as we hear this grand old hymn of the church wrote by my precious friend Paul Rader, only believe.
Bwana, tunapousikia wimbo huu mzuri sana wa kale wa kanisa ulioandikwa na rafiki yangu wa thamani Paul Rader, amini tu, tunawazia sasa juu ya mvulana aliyeletwa na baba zake kwa wanafunzi,
We are thinking now of a boy was brought by his fathers to the disciples no more than 10 days after Jesus had given them power to cast out devils and heal the sick.
si zaidi ya siku 10 baada ya Yesu kuwapa mamlaka ya kuwatoa pepo na kuwaponya wagonjwa, nao hawa hapa wameshindwa kabisa na ugonjwa wa kifafa.
And here they were completely defeated on an epileptic case. And they seen our Lord coming. And the father ran and said, Lord, have mercy on us.
Ndipo wakamwona Bwana wetu akija. Basi yule baba akakimbia na kusema, Bwana uturehemu, mwanangu amepagawa sana na pepo, nilimleta kwa wanafunzi wako, wala wasingeweza kumponya.
My son is seriously vexed with the devil. And I brought him to your disciples, and they could not cure him. Jesus said, I can if ye believe.
Yesu akasema, ninaweza kama ukiamini. Amini tu.
Only believe. Oh God, you haven't changed a bit since then.
Ee Mungu, hujabadilika hata kidogo tangu wakati huo.
You're just the same loving,
Wewe ni Mungu yeye yule mwenye upendo, mzuri na mwenye huruma.
sweet and compassionate God as you were then, so are you today.
Kama ulivyokuwa wakati huo, ndivyo ulivyo leo hii.
Lord, like that father, we all cry, Lord, help thou our unbelief.
Basi Bwana, kama huyo baba, sote tunalia, Bwana usaidie kutokuamini kwetu.
It's so simple, we just stumble over it, Father.
Ni rahisi sana, tunajikwaa tu juu yake Baba.
We want to offer you thanks and praise for touching that little baby last night to see that that skull that's been swollen, that is, that the bone has pushed out.
Tunataka kukutolea shukrani na sifa kwa ajili ya kumgusa mtoto huyo mchanga jana usiku, kuona ya kwamba fuvu hilo la kichwa ambalo limevimba, hiyo ni kusema kwamba mfupa umejitokeza, lilipungua nusu inchi jana usiku.
It went down a half an inch last night. We're grateful for that, Father.
Tunashukuru kwa ajili ya hilo Baba, wakati tukijua ya kwamba madaktari wetu hawana chochote katika utafiti kwake, hakuna kitu anachoweza kumfanyia, bali wewe ungali ni Mungu, Bwana wa hali zote.
When we know that our doctors have nothing in the research for it. There's nothing that they can do for it. But thou art still God, the master of all situations. We thank thee, Father.
Tunakushukuru Baba.
We thank thee for this mother's loyalty and sweetness and obedience to bring back the string and paste it on this piece of paper here to show to the public her testimony for the glory of God.
Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wa mama huyu na utamu na utii wa kuurudisha ule uzi na kuubandika kwenye kipande hiki cha karatasi hapa, kuuonyesha umma ushuhuda wake kwa utukufu wa Mungu.
May her little one live and be a normal child for your glory.
Jalia mtoto wake aishi na awe mtoto wa kawaida kwa utukufu wako. Angalia mikono hiyo yote iliyoinuliwa Baba.
Look at all those hands that went up, Father.
Kila mmoja wao alikuwa na haja.
Each of them had a need. Mine up too, Father.
Wangu umeinuliwa pia Baba, nina haja.
I have need. And here's many here in the form of letters or in this box that's needy, people who are really needy.
Na kuna wengi hapa katika mfano wa barua ama kwenye kasha hili walio wahitaji, watu ambao kweli ni wahitaji. Na itimie Bwana kwamba kila mmoja atapokea ombi lao usiku wa leo.
Let it come to pass, Lord, that each will receive their request this night.
Jalia wauchukue ushuhuda wa mama huyu na kama mfano tu wa kuonyesha kwamba wewe unaposema lolote limekwisha.
May they take this mother's testimony and just as an example to show that when you say anything, it's finished.
Ni wewe, yote yatupasayo kufanya ni kulipokea na kulitekeleza.
All we have to do is to receive it and act upon it.
Ni kazi iliyomalizika.
It's a finished work. Grant, Lord, that each one of these letters and these handkerchiefs, the people that they're laid upon, may they be healed.
Jalia Bwana kwamba kila moja ya barua hizi na leso hizi, watu watakaowekewa hizi na waponye.
Everyone that raised their hand, Father, they may receive their heart's desire.
Kila mmoja aliyeuinua mkono wake Baba, na wapokee haja yao ya moyoni.
We ask it in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. You be seated.
Mwaweza kuketi.
I just wanted to show you the string here that the lady,
Nilitaka tu kuwaonyesha ule uzi hapa ambao yule mama, haya basi, kwamba kichwa cha mtoto huyo mchanga kilisinyaa kama Bwana alivyotuahidi kupitia Roho Mtakatifu jana usiku.
that the little baby's head did shrink as the Lord promised us through the Holy Spirit last night. Isn't He wonderful?
Si yeye ni wa ajabu?
So gives us so much courage to have faith and believe.
Kwa hiyo inatupa ujasiri mwingi kuwa na imani na kuamini.
Now, when Jesus said to that tree in Mark 11:23,
Sasa wakati Yesu alipouambia ule mti katika Marko 11:23, mtu asile kutoka kwako tangu sasa, huenda hakupaza sauti, wakati ambapo hakika aliliendea kwa urahisi sana mpaka wanafunzi wake wakanini tu, nafikiri mmoja wao alimsikia.
no man eateth from thee from henceforth. He might not have yelled out. Why, as frankly, he was easy about it till his disciples, just, I think one of them heard him.
Ndipo ikanini, Wakati yule mwenye kifafa, wakati alikuja mbele za Bwana Yesu, mvulana huyo alishikwa na kifafa kibaya sana kilichopata kumshika, labda akaanguka chini kana kwamba amekufa, bali alitambua ya kwamba alikutana na mtu ambaye alikuwa na imani kubwa mno kuliko wale mitume.
And When that epileptic, when that come up before the Lord Jesus, the boy had the hardest fit he ever had. Perhaps fell on the ground like he was dead, but he realized that he met someone who had faith far above those apostles.
Sasa ningetaka mtu ambaye hakuamini katika uponyaji wa kiungu aangalie jambo hili.
Now, I'd like for someone who didn't believe in divine healing to watch this. Jesus had given them power to cast the spirits out, and they had failed.
Yesu alikuwa amewapa mamlaka ya kuwatoa pepo, nao walikuwa wameshindwa. Si kwamba hayo mamlaka yalikuwa yameshindwa, bali wao walikuwa wameshindwa.
Not the power had failed, but they had failed. Jesus told them, why could we not cast him out?
Yesu akawaambia, kwa nini hatukuweza kumtoa?
He said, because of your unbelief.
Akasema, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kanisa lingali lina mamlaka.
The church still has the power.
Mungu kamwe hajawahi kuyaondoa mamlaka yake kanisani, bali kanisa halina imani ya kutosha kuyatekeleza.
God's never taken his power from the church, but the church don't have faith enough to act upon it.
Hivyo tu, ni rahisi tu hivyo.
That's all. It's just that simple.
Tunajaribu kulifanya gumu sana wakati mwingine, lakini kadri unavyoifanya Injili rahisi, ndivyo utakavyokuwa na uhalisi zaidi.
We try to make it so complicated sometimes, but the more simple you make the gospel, the more reality you'll have.
Wakati unapoiendea kirahisi sana, Mungu alisema hivyo, hilo latosha na hamna lingine.
When you just get real simple with it, God said so, that settles it. That's all.
Na uamini tu, endelea.
Just believe it. Go ahead. When Jesus said, no man eateth of me, why, the leaves were just as pretty and bright as they ever was.
Wakati Yesu aliposema mtu asile kwako, mbona hayo majani yalikuwa ni mazuri na maangavu kama yalivyopata kuwa.
The bark looked the same.
Gome lilionekana vile vile, lakini kule chini kabisa ardhini kwenye hiyo mizizi, uhai ulianza kufifia.
But way down beneath the ground in those roots, the life began to dwindle away.
Ndivyo ilivyo juu ya kansa, juu ya namna yoyote ya ugonjwa ambao huenda unataka kuwazia.
So is it upon a cancer, upon any kind of disease that you might want to think. When you can accept God's word way down deep in the roots, the cancer may be there.
Unapoweza kulikubali neno la Mungu kule chini kabisa mizizini, huenda kansa ingaliko, mkono wako huenda ukawa mgumu vile vile.
Your hand may be just as stiff. That don't have anything to do with divine healing.
Hilo halina uhusiano wowote na uponyaji wa kiungu. Ni kama unaweza kuamini.
It's if thou canst believe.
Unaona, huko chini kabisa mahali fulani tayari inafanya kazi.
See, way down somewhere, it's already gone to work. Jesus said, if you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you said will come to pass, you can have what you said.
Yesu alisema, ukiuambia mlima huu ng'oka, wala usitie shaka moyoni mwako, bali uamini ya kwamba uliosema yatatimia, yatakuwa yako.
Isn't that lovely?
Hilo si ni la kupendeza?
Who'd that come from?
Hilo lingetoka kwa nani?
The Son of God.
Mwana wa Mungu, ambaye maneno yake mbingu na nchi zitapita, bali maneno yake hayatapita.
His words, heaven and earth will pass away. But now, his words won't. Now, the only way that you can do that, you've got to have the right objective and the right motive.
Sasa njia pekee unayoweza kufanya hivyo, huna budi kuwa na lengo zuri na nia nzuri. Sasa kama ningalitoka niende hapa nje na kusema nitawaonyesha ninaweza kuuhamisha mlima huu, ng'oka ewe mlima, kamwe haungeng'oka.
Now, if I went out here and said, I'll show you I can move this mountain. Be moved, mountain, it would never move. Certainly not.
La hasha!
No matter what I had, it's got to be first.
Haidhuru nilikuwa na kitu gani, inabidi iwe kwanza.
You've got to find the will of God.
Huna budi kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo sababu kwa kawaida katika mistari ya maombi ninawapata walio wagumu sana, ni kwa sababu ni kitu ambacho kimepitia kwenye mistari na kadhalika, na hapo ndipo linakurudia.
That's the reason usually in the prayer lines I get the very hardest is because it's something that's went through lines and so forth, and that's where you get it back. But see, if you've got unconfessed sin, you ever notice on a case before I ask the evil spirit to leave?
Lakini mnaona, kama una dhambi isiyotubiwa, ulipata kuona kisa kabla sijamwagiza pepo mchafu kuondoka.
I watch that case real sure to be certain that there's nothing in that life that would hinder it.
Ninaangalia kisa hicho kwa makini sana, nipate kuhakikisha hakuna kitu katika maisha hayo ambacho kingezuia chochote. Naona, kwa maana kumbukeni, kwenye karama hizi ungeweza kupata shida nazo.
Because remember, on these gifts you could get trouble with them.
Mungu, mnakumbuka wakati mmoja alimpa nabii, alimfanya mtu fulani nabii, Musa, akamwambia ashuke aende akaseme na mwamba, naye nabii akashikwa na msisimko sana, akatoka akaenda na akaupiga ule mwamba, ikinena juu ya udhaifu wa Kristo kwamba ingempasa kufa mara ya pili ama kupigwa mara ya pili.
God, you remember one time gave a prophet, made a prophet out of a man, Moses, and told him to go down and speak to rock, and the prophet was all excited, went out and smote the rock, speaking of the weakness Christ, that he had to die the second time or be smitten the second time. He had power to bring it, but it wasn't the will of God.
Alikuwa na mamlaka ya kuyaleta, bali hayakuwa ni mapenzi ya Mungu.
I never could believe it was God's will for Elisha to go around because them children was teasing him about being bald-headed.
Kamwe nisingeamini kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa Eliya kwenda huko, maana hao watoto walikuwa wakimdhihaki kuhusu kuwa kipara. Sidhani ilimpasa kufanya hivyo, lakini alikuwa ni nabii, naye alikuwa na hasira, ndipo akaweka laana juu ya watoto hao, na dubu wawili wa kike wakawaua watoto 42 wasio na hatia.
I don't think he should have did that, but he was a prophet and was angered, and he put a curse on those children. And two she bears killed 42 little innocent children. But I don't believe he should have done that.
Naona, lakini siamini alipaswa kufanya hivyo.
And it's
Nalo lilininii tu sisi.
just we, God, I believe today, before he puts his church in power, he tries his church to see what it will do.
Mungu, ninaamini leo hii, kabla hajaliweka kanisa lake mamlakani, yeye hulijaribu kanisa lake aone yale litakayofanya. Sisi wakati mwingine, labda Bwana akipenda, nitakaporudi tutakuwa na wakati wa kukiendea kindani kitu kama hicho, juu ya kitu kilicho karibu kutukia, ndipo tutajua mengi kukihusu basi.
We, next time, maybe the Lord willing, when I come back, we have time to dwell on something like that, on something that's fixing to happen. Then we'll know more about it. But if you'll just speak the word, say, Lord, I believe.
Lakini endapo utasema tu neno, useme, Bwana, ninaamini, usitilie shaka, ulimaanishe moyoni mwako.
Don't doubt. Mean it in your heart. Now, say for instance, I was in a valley.
Sasa tuseme kwa mfano, nilikuwa kwenye bonde na sinini, ninahubiria mamilioni ya watu, bali upande wa pili tu wa mlima pale kuna kundi la watu 100, na wanakufa pasipo kumjua Kristo.
Now, I'm preaching to a million people, but just across the mountain there is a group of people of 100, and they're dying without knowing Christ. Well, I've got a million here to preach to, but yet something in my heart's telling me, get across those people.
Vema, nina milioni 1 hapa wa kuhubiria, lakini hata hivyo kitu fulani moyoni mwangu kinaniambia, vuka ukawaendee wale watu, waendee, wanaangamia.
Get to them. They're perishing. I don't want to go myself, but yet there's something in me.
Sitaki kwenda mimi, hata hivyo kuna kitu fulani ndani yangu.
See, that's God then, moving.
Naona huyo ni Mungu basi akitenda kazi.
See what the objective is.
Angalia lengo lake ni nini, angalia nia ya kwenda ni nini, sio kwa ubinafsi.
See what the motive is to go. Not for self. Now, if I say, well, if my objective is right to get over there, but then I got there and here's a big mountain.
Sasa kama nikisema, vema, kama lengo langu la kwenda kule ni zuri, lakini basi nifike hapa na huu hapa mlima mkubwa, niseme, najua kama nikiupanda mlima huu na kuwaokoa hao watu wote 100, siku moja watafanya sanamu pale, Ndugu Branham yule
I say, you know, if I get over that mountain and save all those 100 people, someday they'll have a statue there. Brother Branham, the great missionary. Now, my motive's When I say that, no more than I say it with that kind of a right spirit, led of the Holy Spirit in the will of God, there might not be but one little spoonful of that mountain drop down, but it's on its road.
Labda utanini, ninaposema hivyo, na mara nikisema kwa roho mzuri kama huyo, nikiongozwa na Roho Mtakatifu katika mapenzi ya Mungu, huenda kusianguke zaidi ya kijiko kimoja cha mlima huo, bali umeanza kuanguka. Kesho yake huenda kukaanguka ratili 2, kesho yake robo tani, na labda katika mwezi mmoja tani 5 zianguke.
The next day there may be a 2 pounds fall. The next day a quarter of a ton. And maybe in a month, 5 ton drops in.
Vipi basi?
What of it?
Huenda hata usiuone bado, bali unasogea, umeanza kuanguka.
You may not even see it yet, but you see on its road. I'll stay right there and watch the thing be done because God said so, and that's
Nitakaa papo hapo na kuangalia jambo hilo likitukia, kwa maana Mungu alisema hivyo, na hilo la tosha tu. Unaweza kuwazia hilo juu ya mama yako pale usiku wa leo?
Can you think that about your mother tonight? All right, if you think it, she'll get well.
Vema, kama utaliwazia atapata afya.
All right, that's if you just believe it.
Vema, hiyo ni kama tu utaamini.
Just speak the word and stay with it.
Nena tu neno na udumu nalo. Unaona, amini tu, lishikilie.
Just believe it. Hang on to it.
Ni uzima wa milele.
It's eternal life. Now, tomorrow afternoon, I told Billy tonight just to omit the prayer cards, and I wanted to speak.
Sasa kesho alasiri nilimwambia Billy usiku wa leo aachane tu na kadi za maombi, nami nilitaka kuzungumza.
I'm confessing in truth, I've been going since January, overseas and back to Phoenix, right home back, and all completely that discernment that I am so weak I hardly know where I'm standing at times.
Ninakiri katika kweli, nimekuwa safarini tangu Januari, nchi za ng'ambo na kurudi huko Phoenix, moja kwa moja nyumbani na kurudi na yote kabisa, huo utambuzi, mpaka nimechoka sana, ni vigumu kujua ninaposimama wakati mwingine, karibu uniangamize.
It just about got me whipped out. And then I have to leave, and you brethren invited me to stay over for some more days.
Halafu basi sina budi kuondoka, na wao, ninyi ndugu mlinialika nikae huku kwa siku zingine.
How I appreciate that.
Jinsi ninavyoshukuru kwa hilo.
I certainly think this is a wonderful bunch of ministers here.
Hakika ninafikiri hili ni kundi zuri sana la wahudumu hapa. Laiti tungalikuwa na wakati mwingi zaidi wa ushirika.
Wish we could have a little more time of fellowship. If the Lord willing, I'll be back sometime.
Bwana akipenda nitarudi wakati mwingine. Hakuna lingine, ni kutoka tu kwenye kanisa moja hadi lingine na kupitia mjini na kuwatembelea ninyi nyote.
Nothing else, just go from one church to the other and wander around through the city and visit you all. I'd be glad to do that. Anything that I could do to help the kingdom of God.
Ningefurahi kufanya hivyo. Lolote ningaliweza kufanya kuusaidia ufalme wa Mungu, hiyo ni kusema kama mngetaka nifanye hivyo.
If you want me to do it. And to come back sometime and join up with us and have a nice little meeting somewhere.
Na kurudi wakati mwingine na kuungana nasi na kufanya mkutano mzuri wa kupendeza mahali fulani. Pia kumbukeni ndugu zangu, nitakuwa nikiwaombea.
And remember, brethren, I'll be praying for you. That's one thing sure. And I want you to pray for me, all of you.
Hilo ni jambo moja la hakika. Nami ninawatakeni nyote mniombee ninyi nyote.
And now, I'm
Na sasa kesho asubuhi ni ibada za kanisa katika makanisa haya yote mazuri mbalimbali kote mjini.
tomorrow morning is church services in all these different fine churches around the city.
Sasa baadhi ya makundi kutoka Jeffersonville yapo hapa.
Some of the groups from Jeffersonville is here.
Baadhi ya marafiki wangu, mmoja wa wadhamini wangu wa kanisa yupo hapa, ndugu Fred Sothmann.
Some of my friends, one of my trustees of the church is here, Brother Fred Sothmann. I've never been able to see him in a meeting, and brother, oh, many other of my friends from up there at Jeffersonville, my secretary there, and all is here somewhere in the meeting.
Kamwe sijaweza kumwona mkutanoni. Na ndugu wengine wengi wa marafiki wangu kutoka huko Jeffersonville, nani wangu, katibu wangu pale, na wote wapo hapa mahali fulani mkutanoni, sijawaona bado.
I haven't seen them yet.
Nanyi ndugu, kuna makanisa mazuri sana hapa jijini.
And brethren, there's some fine churches here in the city, and all the rest of you visitors, find one of them and go to these churches tomorrow.
Nanyi wageni wengine wote, tafuteni moja la hayo na mwende kwenye makanisa haya kesho.
They'll do you good, I'm sure.
Yatawasaidia, nina hakika.
There are brethren who believe in this kind of a ministry.
Hao ni ndugu wanaoamini katika huduma ya namna hii.
That's the reason you're here sitting on the platform and down in the places here, because they believe in it.
Hiyo ndiyo sababu wako hapa wameketi jukwani na huku chini mahali hapa, kwa kuwa wanaiamini.
And I appreciate those men.
Nami ninawathamini watu hao. Bwana, bariki tawi hili la wafanyabiashara wa Full Gospel hapa ambao waliudhamini mkutano huu.
Lord bless this full gospel businessman's chapter here who sponsored this meeting, or I believe that was right, sponsored the meeting.
Ninaamini hiyo ilikuwa ni kweli, walioudhamini mkutano huu.
I go a lot of their sponsors because in there we oughtn't to be this way, but many times a brother lets little bitty differences, like a man believe a little something, another little something, it kind of makes a little friction and old sores from way back.
Ninaenda mahali pengi wanapodhamini, kwa maana mle haitupasi kuwa jinsi hii, bali mara nyingi ndugu huachilia tofauti ndogo ndogo, kama vile mtu kuamini kitu fulani kidogo, mwingine kitu fulani kidogo kidogo, inasababisha msuguano mdogo na vidonda vya kale sana.
It ought to be healed up at this time, but and if you like the full gospel businessman, then that kind of helps bind it up, and we get together and we have real fellowship together.
Vinapaswa kuwa vimepona wakati huu, bali kina na kama ukinini, kama nikiwapata wafanyabiashara wa Full Gospel, basi kwa namna fulani hilo husaidia kukifunga, nasi tunakusanyika na tunakuwa na ushirika halisi pamoja, wakati mzuri kweli kweli.
Just real good times, and we appreciate that.
Nasi tunathamini hilo.
God bless that chapter. I believe the Lord raised it up for a purpose.
Mungu na alibariki tawi hilo. Ninaamini Mungu aliliinua kwa kusudi fulani.
Now, and I had the grand privilege of seeing Brother Oral Roberts' place the other day, and my, such a mammoth place, such a beautiful thing.
Sasa ndipo nilikuwa na majaliwa mazuri ya kuona makao ya ndugu Oral Roberts hivi majuzi. Na jamani, mahali pakubwa mno, kitu cha kupendeza kweli. Ni kumbukumbu la Pentekoste.
It's a memorial to Pentecost. Then I went over to Brother Tommy Osborn's, another wonderful place, wonderful man of God, whom Brother Tommy and I are just close, and Brother Oral too, just real close brothers, and we love one another and trying our best to work everything that we can for the good of the people in the kingdom of God.
Kisha nikaenda huko kwenye makao ya ndugu Tommy Osborn, mahali pengine pazuri sana, mtu mzuri sana wa Mungu ambaye mimi na ndugu Tommy tuko karibu, na ndugu Oral pia, ndugu wa karibu kweli, na tunapendana na tunajaribu tuwezavyo kufanya kila tuwezacho kwa manufaa ya watu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hakika ninathamini hao watu wakiwa hapa katika jiji hili, miongoni mwa watu hao wengine wazuri mlionao hapa.
So I certainly appreciate those men being here in this city among the rest of these fine men you've got. You sheep have got wonderful shepherds.
Ninyi kondoo mna wachungaji wazuri sana. Nina nini tu, nitalisema namna hiyo.
I'll say it like that. May the Lord continue to be with you all is my prayer.
Bwana na aendelee kuwa nanyi nyote, ndilo ombi langu. Na sasa kesho alasiri mimi ibada huanza saa ngapi enyi ndugu?
And now tomorrow afternoon, what time does service start, brother?
Saa 8:30. Hebu tuseme saa 7, 7 au 7:30 mnapaswa kuwa hapa kusudi wasizikatize ibada hizo zingine.
2:30. Let's say 1 or 1:30 you ought to be here so he won't interrupt with the rest of the services. Now, if the boys hasn't already told you, tonight, they have some books, pictures and so forth, and tapes and records of the meetings, and they sell them, but we will not let them sell them on the Sabbath tomorrow.
Sasa kama hawa wavulana hawajawaambia tayari, usiku wa leo wana vitabu, picha na kadhalika, na kanda na santuri na za mikutano, nao wanaziuza, lakini hatutawaruhusu kuziuza kwenye Sabato kesho.
Hamna vitabu wala chochote kitakachouzwa kesho. Kwa hiyo hatuta nini, kamwe hatukuruhusu hilo, ingawa wengi walisema umekosea vibaya sana. Naye mzee Baba Bosworth alizoea kuniambia, "Leo ndugu Branham, hapo umekosea," bali hivyo ndivyo nionavyo mimi. Unaona, najisikia kama ukitaka kimoja watakupa kimoja, bali kama ukinini, ila hatuwezi kuuza kwenye Sabato. La, hivyo tu. Kama ninaamini hivyo, inanibidi kuliishi nini tu, sina budi kuishi kwa nafsi yangu. Unaona, nami sina budi kuishi kwa imani yangu, na kwa hiyo ama mnaweza kuagizia nyumbani na hata nyumbani mpaka mahali hapo na kukipata. Sasa usiku wa leo, lo, hebu sisi sote tusahau tu jambo hilo, lo, kwamba kuna kazi yoyote ya kufanywa au chochote kile ama masumbuko ya siku. Hebu na tuweke kando kila kitu na kuangalia kwenye neno kwa dakika chache, tuone kile Mungu angetunenea kupitia neno lake. Na hebu niombe kwamba Mungu atatupa tu baraka kubwa mno usiku wa leo. Jean, waweza kunikamatia huyo? Waweza kunikamatia msichana huyo mdogo? Si yeye ni kitoto kirembo sana. Ungetaka kwenda nyumbani pamoja nami ukacheza na mtoto wangu Sara mwenye kimo hiki? Lo, ungetaka? Ningetaka ufanye hivyo. Yeye ni wa karibu tu kimo chako, naye ni kisichana cha baba. Aha. Nami najua unampenda baba yako pia, sivyo mama? Lo, hakika unawapenda. Msichana mdogo aliye mrembo sana, nimeketi hapa nikimwangalia. Macho madogo yanaonekana kama mashimo mawili yaliyochomelewa kwenye blanketi na maskini nywele za hudhurungi. Nawapenda sana watoto wadogo. Nina wasichana wawili wadogo nyumbani, mmoja wao ni Rebeka na huyo mwingine ni Sara. Hapo wakati fulani uliopita nilikuwa nimeondoka. Wote ni wasichana wadogo wa baba, mwajua, nami ninawapenda. Na mara wanapoingia sina budi kuwatupa mgongoni, na ila tu Beki ameanza kuwa mkubwa mno kwa jambo hilo, ni mkubwa kama nilivyo mimi. Angeuvunja mgongo wangu sasa yeye, bali angali ni msichana mdogo wa baba, haidhuru. Na sasa yapata mwaka mmoja zaidi, tunataka kumpeleka kwenye chuo cha Biblia mahali fulani na mbali na shule ya serikali. Na basi walikuwa wakimngojea baba, mwajua, arudi nyumbani. Ilikuwa nje mkutanoni, na kesho usiku watakuwa wakingojea hadi usiku wa manane ili nijaribu kufika kule. Na kwa hiyo niliingia asubuhi na mapema sana, yapata saa 9 ama 10. Basi mama akaja mlangoni na kunikaribisha, nami nilikuwa nimechoka sana na kudhoofika. Nikanini hapa jukwani mimi, wakati nini, ukiwa na upako unajisikia vizuri, bali mara huo unapokuondokea, hapo ndipo unapata shida. Ni wangapi walipata kujua hilo? Mbona hakika ndivyo. Angalieni, Eliya alipanda mlimani na kuagiza moto kutoka mbinguni, akaagiza mvua kutoka mbinguni. Ndipo basi wakati Roho alipomwacha alitangatanga nyikani siku 40, ndipo Mungu akampata amejificha pangoni mahali fulani. Yona alishuka akakaa akiwa hai katika tumbo la nyangumi siku 3 mchana na usiku, akatemwa ufukoni, kisha akaenda kote akihubiri. Jiji zima likatubu na kumjia Mungu. Ndipo upako ulipomwacha alipanda mlimani na kumwomba Mungu ayachukue maisha yake. Mnaona, nilisimama karibu na kaburi la William Cowper si muda mrefu uliopita, aliandika ule wimbo maarufu tunaotumia kwenye ibada yetu ya ushirika. Kuna chemchemi iliyojaa damu iliyotolewa kwenye vena za Emanueli, ambapo wenye dhambi wakitumbukizwa chini ya gharika hilo. Je, ulipata kusikia kile yeye kilichompata baada ya huo uvuvio kumwondokea? Alijaribu kupata mto akajiue. Ninaishi moja kwa moja ng'ambo ya makazi ya kale ya Kentucky. Naye Stephen Foster aliipa Marekani nyimbo zake za jadi zinazojulikana kuliko zote, na wakati angeandika uvuvio unamwingia uvuvio huo, akaandika wimbo, halafu ukimwacha angeenda apate kulewa. Hatimaye alimuita mtumishi wake akachukua wembe na kujiua. Watu hawajui yale watu wanaoishi kwenye mazingira ya kiroho wanayopitia. Sasa hapa unajisikia kana kwamba ungeweza kuuhamisha mlima, bali acha tu huo upako ukuache, kisha uanze kutokea pale mlangoni, kama mtu fulani hayuko pale kukushika. Unaona? Halafu basi labda kwa saa chache ni vigumu kujua, unashangaa uko wapi. Halafu usiku baada ya usiku hilo linakumaliza kabisa. Na maskini, ninataka kuwaambia kuhusu maskini Sara na Rebeka. Kwa hiyo kesho yake asubuhi nisingeweza kulala, ndipo nikaamka. Nilikuwa nimeketi kitini, na baada ya kitambo kidogo Beki, kwa kuwa ndiye mwenye umri mkubwa zaidi, alikuwa na miguu mirefu kuliko ya Sara, na kwa hiyo Beki akaja mbio, akaamka, akaruka kutoka kitandani pasipo kumwamsha maskini dada yake. Naye huyu hapa anakuja katikati ya nyumba akikimbia upesi awezavyo.
She said, "Daddy, Daddy."
Alikuwa akisema, "Baba, baba."
I stuck out one of my legs and she jumped across there pretty well balanced, kind of like the modern church, you know, it's been in the game for a long time, you know, for several hundred years.
Nikausukuma mbele mmoja wa miguu yangu, naye akaurukia pale, akakaa vizuri kabisa, kidogo kama kanisa la kisasa, mwajua, limekuwa uwanjani kwa muda mrefu, mwajua, kwa miaka mia kadhaa, angeweza kujikalisha vizuri sana.
She could balance herself right well, and she put her arms around me and said, "Oh, my daddy, my daddy."
Kisha akanikumbatia na kusema, "Lo, baba yangu, baba yangu."
And little Sarah had, in the commotion, woke up.
Basi maskini Sara alikuwa katika vurugu hizo akaamka.
Well, I don't know where your children does or not.
Vema, sijui kama watoto wenu hawafanyi hivyo, wangu hufanya.
Mine does. The younger one gets the hand-me-downs.
Yule mdogo hurithi vazi la mkubwa wake.
So Sarah had on Becky's pajamas, feet about that much too long, you know, and here she come, little bitty short fellow, falling, stumbling, and she got there a little late.
Kwa hiyo Sara alikuwa amevaa pajama ya Beki, miguu yake ikiwa mirefu zaidi kiasi hiki, mwajua, naye huyo hapa anakuja, maskini jamaa mfupi, akianguka akijikwaa. Basi akafika hapo kidogo amechelewa.
So Becky turned around and said, "Sarah, my sister, I want to tell you something."
Kwa hiyo Beki akageuka akasema, "Sara dadangu, nataka kukuambia jambo fulani."
She said, "I was here first, and I have the monopoly, so I've got all of Daddy, and there's none left of you."
Akasema, "Nilikuwa wa kwanza hapa, nami nina uhodhi. Kwa hiyo ninaye baba wote, wala hamna kilichosalia kwako.
That's the way some people got about religion, isn't it?
Hivyo ndivyo watu wengine wanavyojaribu kuwazia juu ya dini, sivyo?
That's right.
Aha, hiyo ni kweli. Basi maskini Sara aliinamisha mdomo wake mdogo, nayo macho yake meusi yakaniangalia, akaangua kilio.
And poor little Sarah, she dropped her little lip, her little black eyes looked up at me, and she started to cry.
Naye Beki alikuwa ameweka shavu lake kwenye langu akinikumbatia.
And Becky had her cheek against mine, hugging me. I love her.
Ninampenda.
And Sarah started to walk away because Becky had all of Daddy.
Ndipo Sara akaanza kuondoka, maana Beki alikuwa na baba mzima.
I scooped the other knee out like this and motioned to her like that.
Nilichomoa goti hilo lingine namna hii na kumwashiria namna hiyo.
Oh, she perked up right quick and run, jumped up on my knee.
Lo, alichangamka mara moja na kutimua mbio, akarukia goti langu nini sana.
So she hadn't been around very long, and her legs wouldn't even reach the floor.
Hakuwa ameishi muda mrefu sana, wala miguu yake hata isingefikia sakafuni. Kwa namna fulani alikuwa kidogo anapepesuka, labda kama mimi, kupepesuka tu kidogo, mwajua, wala hakunini, asingefikia sakafuni.
She's kind of a little tottery, perhaps like I am. Just a little tottering, you know, and she didn't couldn't reach the floor. She wasn't a big denomination, you know, and so she couldn't get out on the solid floor.
Hakuwa dhehebu kubwa, mwajua, kwa hiyo asingeweza kuifikia hiyo sakafu ngumu.
She hadn't been around long enough.
Hakuwa ameishi muda mrefu kutosha. Na kwa hiyo kwa namna fulani alikuwa akipepesuka, ndipo nikamkumbatia kwa mikono yote miwili namna hii na kumvuta karibu nami, naye akamemetesha maskini macho hayo madogo meusi, akamgeukia Rebeka.
And so she was kind of tottering, and I threw both arms around her like this and hugged her up close to me. And she sparkled those little black eyes and looked back to Rebecca. She said, "Rebecca, my sister,"
Akasema, "Rebeka dadangu," akasema, "huenda ikawa ni kweli una baba wote, bali nataka ujue jambo moja, baba ana mimi wote.
she said, "it may be true that you've got all of Daddy, but I want you to know one thing, Daddy's got all of me."
Kwa hiyo hiyo ni bora tu yeye ana mimi wote.
That's just so he's got all of me. I might not have the education to put the big things over, but just long as I know he's got all of me in my tottering, just laying that both arms around, just make me feel fine.
Huenda nisiwe na elimu ya kuweka mambo makuu kule, bali pindi tu ninajua yeye ana mimi wote katika kupepesuka kwangu, acha tu anikumbatie kwa mikono yote miwili, itanifanya tu nijisikie vizuri.
Well, let's offer another little word of prayer to him before we open up the Word.
Vema, hebu tufanye maombi mengine madogo kwake kabla ya kulifungua neno.
Now, Heavenly Father, we realize that we are just like children also, and you love to be with us and worship with us, and as we worship you and you love us and hold us in your arms and send down your Holy Spirit and make us to know that you're living and you're our Father.
Sasa Baba wa mbinguni, tunatambua ya kwamba sisi ni kama tu watoto pia, nawe unapenda kuwa pamoja nasi na kuabudu pamoja nasi. Na tunapokuabudu na wewe unatupenda na kutushika katika mikono yako na kumshusha Roho wako Mtakatifu na kutufanya tujue ya kwamba wewe u hai na wewe ni Baba yetu.
We thank you so much.
Tunakushukuru sana.
Now, let the Holy Spirit come to us tonight.
Sasa jalia Roho Mtakatifu aje kwetu usiku wa leo.
Love each heart, Lord. Give us a fresh blessing.
Upende kila moyo Bwana, tupe baraka mpya, tumwagie matone ya umande wa rehema Baba.
Pour out the dewdrops of mercy upon us, Father. Do not look at our sins, they're too many.
Usiziangalie dhambi zetu, ni nyingi mno.
Lord, just forgive them.
Bwana, zisamehe tu, ziondolee mbali Baba, na utuchukue tu mikononi mwako na uyaponye magonjwa yetu na uzisafishe nafsi zetu na uziweke roho zetu huru Bwana, tupate kukuabudu na kukusifu, tuwe kama watoto wachanga wanaokimbia huku na huku nyumbani, tukijua tu ya kwamba Baba anatuangalia.
Omit them, Father, and just take us into thy arms and heal our sickness and cleanse our souls and set our spirits free, Lord, that we can worship and praise thee. Be like little children running around the house, just know that Daddy's watching over us. Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
Now, no man is able to interpret the Word.
Sasa hakuna mtu awezaye kulifasiri neno.
We realize that.
Tunatambua hilo. Yohana alikiona kile kitabu kwenye mkono wa kuume wake yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi, na hapakuwapo na mtu mbinguni wala duniani wala chini ya ardhi aliyestahili kukitwaa kile kitabu na kukifungua ama kuifungua mihuri yake.
John saw the book in the right hand of him that sat upon the throne, and there was no man in heaven or in earth or beneath the earth that was worthy to take the book, to open it or to loose the seal. And there come a lamb up that had been slain since the foundation of the world.
Ndipo akaja mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, naye alistahili.
And he was worthy, and he took the book and loosed the seals and opened the book.
Naye akakitwaa kile kitabu, kisha akaifungua mihuri na kukifungua kitabu.
O Lamb, come tonight.
Ee mwanakondoo, njoo usiku wa leo, tufungulie kitabu hiki Baba, tunapokungojea, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu, mwanakondoo wa Mungu.
Open the book to us, Father, as we wait upon thee. For we ask it in Jesus' name, the Lamb of God. Amen.
Amina.
I have chosen tonight a little scripture verse here of three words.
Nimechagua usiku wa leo kifungu kidogo cha maandiko hapa cha maneno matatu, lakini kwanza ninataka kusoma kifungu kimoja ama viwili kutoka katika Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia kifungu cha 23.
The first I want to read a verse or two out of St. John the 11th chapter, beginning with the 23rd verse. Jesus said unto her, "Thy brother shall rise again."
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha said unto him, I know he shall rise again in the resurrection at the last day.
Martha akamwambia, najua atafufuka tena katika ufufuo siku ya mwisho.
Jesus said unto her, I am the resurrection and life.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
And whosoever liveth and believeth in me shall never die.
Je, unayasadiki hayo?
Believest thou this? She said unto him, Yea, Lord, I believe that thou art the Christ, the Son of God, that should come into the world.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Na kwa fungu la maneno ninataka kutumia maneno haya matatu.
And for our text, I wish to use these three words. Believest thou this?
Je, unasadiki hayo?
I read a story some time ago.
Nilisoma hadithi fulani wakati fulani uliopita.
I think it was a fiction story.
Nafikiri ilikuwa ni hadithi ya kubuni.
Most all ministers, I guess, have read Dr.
Na karibu wahudumu wote nadhani wamesoma kitabu cha Daktari Ingraham cha mtawala wa nyumba ya Daudi.
Ingram's book of the Prince of the House of David. It's a great book.
Ni kitabu kizuri sana.
I think it's absolutely out of print.
Ni nini? Nadhani hakipatikani kabisa.
I'd like to have it in print so I could put it among the people.
Ningetaka kichapishwe kusudi nikiweke miongoni mwa watu.
And in there I was reading a little article on this Lazarus and upon Jesus and Mary and Martha, that the sisters of Lazarus.
Na mle ndani nilikuwa nikisoma makala kidogo juu ya huyu Lazaro na juu ya Yesu na Mariamu na Martha, kwamba wale dada zake Lazaro.
And I was reading in there that where Jesus lived, I believe, with Martha and Mary.
Nami nilikuwa nikisoma mle ndani kwamba ndiko Yesu aliishi, ninaamini, pamoja na Martha na Mariamu.
They were both lovely Hebrew girls, and Lazarus was learning or training to be a scribe at the temple, making letters of the law for the priest.
Wote wawili walikuwa ni wasichana wa kupendeza wa Kiebrania. Naye Lazaro alikuwa akisoma ama kujifunza awe mwandishi hekaluni, kuandika barua za Torati kwa ajili ya makuhani.
And Jesus had great fellowship, especially with Lazarus.
Naye Yesu alikuwa na ushirika mkuu sana, hasa sana na Lazaro. Tunaposoma kwenye kitabu hicho kwamba yeye alikuja nyumbani mwao, naye Martha kidogo akizembea kuhusu kusikiliza maneno yake, lakini ilimbidi kuandaa chakula cha jioni na kuandaa meza, bali Mariamu aliketi miguuni pake.
And we read in the book that where he did come to their home, and Martha was a little dilatory about listening to his words, but she had to get the dinner ready and set the table, but Mary sat at his feet. And Jesus said that Mary has chosen the better thing.
Naye Yesu alisema kwamba Mariamu amechagua mambo yaliyo bora.
And then we were told that Lazarus was the one that brought
Halafu basi tuliambiwa ya kwamba Lazaro ndiye aliyemleta Yesu kwa Yohana katika hadithi ya vitabu vya Daktari Ingraham na kwenye mtawala wa nyumba ya Daudi.
Jesus to John in the story of Dr. Ingram's book and on the Prince of the House of David.
Hata hivyo, huenda hiyo haikuwa ni kweli, sijui mimi, bali kwa ajili tu ya msingi wake, ila alidhaniwa kwamba alikuwa akiishi pamoja nao.
However, that might not have been true. I do not know, but just for the background of it. But he was supposed to have been living with them. Now we've been learning this last week, rather, that Jesus said in St.
Sasa tumekuwa tukisoma juma hili lijalo, hili lililopita hasa, ya kwamba Yesu alisema katika Yohana Mtakatifu 5:19, mimi mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile amuonalo Baba analitenda, ndilo analotenda mwana vilevile.
John 5:19, the Son can do nothing in himself, but what he sees the Father doing, that doeth the Son likewise. The Father worketh, and the Son worketh hitherto.
Baba anatenda kazi, naye mwana anatenda kazi. Unaona yale anayomwona Baba akitenda.
What he sees the Father doing.
Kwa hiyo kuifanya hii hadithi ya kweli kabisa, Baba Mungu hapana budi alinena na mwanawe Yesu na kusema, rafiki yako Lazaro atakufa, bali itakuwa ni kwa manufaa.
So to make this really the right story, the Father, God, must have spoke to his Son Jesus and said, your friend Lazarus is going to die, but it's going to be for the good.
Kwa hiyo wewe ondoka nyumbani, nenda mbali, kwa kuwa watakusihi kumwombea ama kumponya, na mimi sitaki ufanye hivyo.
So you leave the home. Go away, because it'll be asking you to pray for him or make him well, and I don't want you to do that. If you watch the story as we go along, you'll see it heaps up to that very truth of that.
Kama utaiangalia hadithi hii tunapoendelea, utaona ikilundikana kwenye ukweli wa jambo hilo.
So Jesus, just without any warning or anything, walked away from the house and went somewhere else, didn't return that night.
Kwa hiyo Yesu pasipo ilani yoyote wala chochote kile, aliondoka nyumbani akaenda mahali pengine, hakurudi usiku huo.
And he went to some other cities. And as soon as Jesus left the home, then trouble set in.
Basi akaenda kwenye miji mingine. Na mara Yesu alipoondoka nyumbani, basi shida ikaingia.
And when Jesus leaves your home, trouble is on its road.
Na wakati Yesu anapoondoka nyumbani mwako, shida iko njiani.
Just remember, when he leaves your home, trouble is on the way.
Kumbuka tu, anapoondoka nyumbani mwako, shida iko njiani.
When you get social societies and everything operating in your church so perfectly like some great big 16-cylinder Rickenbacker, and you leave Jesus out of it, when Jesus goes from your church, trouble's on the road.
Unaporuhusu mashirika ya umma na kadhalika kuendeshwa kikamilifu kanisani mwako kama rikenibaka kubwa mno ya silinda 16, nanyi hamumhusishi Yesu, Yesu anapoondoka kanisani mwenu, shida iko njiani.
Yes, sir. When Jesus leaves a denomination that they lay him aside and say, well, we just don't believe that these things could be just exactly right.
Naam Bwana, Yesu anapoliacha dhehebu ambao wanamweka kando na kusema, vema, sasa hatuamini kabisa kwamba mambo haya yangekuwa ni ya kweli kabisa, nanyi mnachukua kitu kingine, shida iko njiani.
You adopt something else, trouble's on its road.
Kumbukeni tu hilo.
Just remember that. It reminds me of a story of the Lord Jesus that's found in the book of Luke.
Yanikumbusha juu ya hadithi ya Bwana Yesu inayopatikana katika kitabu cha Luka.
You know, when he was just a boy of about 12 years old, his people taking him as the custom was each year up to the feast of Pentecost.
Najua wakati alipokuwa tu ni mvulana wa yapata umri wa miaka 12, watu wake walimpeleka kama ilivyokuwa desturi kila mwaka kwenye sikukuu ya Pentekoste.
And while they were in the city of Jerusalem, at the feast and having a good time, we find in the Bible that they went 3 days without him.
Basi walipokuwa katika mji wa Yerusalemu kwenye karamu hiyo na wakiwa na wakati mzuri, tunaona katika Biblia ya kwamba walienda siku 3 bila yeye,
And they thought maybe, just took it for granted that Jesus must have been among some of their kinfolk.
na kwamba wao walidhani labda, walichukulia tu kama ni kweli ya kwamba hapana budi Yesu alikuwa miongoni mwa baadhi ya jamaa zao.
Now we cannot do that.
Sasa Hatuwezi kufanya hivyo. Walipopitia kwenye jamaa zao wakimtafuta, yeye hakuwapo. Na sisi hatuwezi kulichukulia kwamba ni kweli ati kwa sababu tu sisi ni Methodisti, Baptisti, Presbiteri, Pentekoste na misingi yetu na babu zetu walikuwa ni waaminio hodari, tunalichukulia tu vema kwamba ni kweli Yesu yu pamoja nasi. Hatuwezi kufanya hivyo. Inatupasa kuwasiliana naye kila siku na kila dakika. Lo, ninapenda hilo. Nataka kile Mungu alicho sasa, kile wazazi wangu walichokuwa nacho, kile babu zangu walichokuwa nacho ni kizuri sana, lakini kile walichokuwa nacho ni kizuri. Nafikiri tumesonga mbele zaidi. Hebu tuone kile alicho leo hii. Sitaki kuangalia nyuma na kuona kile Bwana Moody alichofanya, kwa kuwa tuko mbali zaidi njiani kuliko Bwana Moody. Shida ya makanisa yetu, tunaangalia nyuma na kusema vema, hebu tuone kile Bwana John Wesley alichosema, kile baadhi ya hao wengine walichosema. Hiyo ndiyo sababu sayansi iko mbali zaidi kwenye fani zao kuliko dini ilivyo kwenye zake. Hapa miaka 300 iliyopita mwanasayansi Mfaransa alithibitisha ya kwamba kama ungeenda kwa mwendo wa kasi mno wa maili 35 kwa saa, uvutano ungekuondoa ardhini. Unafikiri sayansi ingerejea kwenye hilo leo hii? Wanaenda maili 1900 kwa saa na wangali wanaendelea, wanakaza mwendo kwenda mbele, wakiangalia mbele. Lakini sisi tunataka kuangalia nyuma na kuona yale Moody aliyosema, aliyosema Sankey, aliyosema Finney, Knox, Calvin, baadhi ya hao waliosema yalikuwa ni sawa. Hayo yalikuwa ni kwa ajili ya wakati wao, bali sisi tunasonga mbele. Babu yangu alipanda mkokoteni wa Maksai, inaendesha Ford V8. Mwanangu ataruka kwa ndege. Hiyo ni kusema tunasonga mbele. Hivyo ndivyo dini inavyopaswa kuwa. Kuja kwa Bwana kumekaribia. Kanisa linapaswa kuwa likiingia kwenye mamlaka yake. Sayansi inaweza tu kupanda hadi kiwango fulani, kisha haina budi kushuka, bali sisi tuna rasilimali zisizotumika bado ambazo hazijapata kuguswa za nguvu zisizo na kikomo za Mungu tunazopaswa kuwa tukiziendea. Tunaishi maili milioni 1 chini ya majaliwa yetu usiku wa leo, majaliwa ambayo Wakristo wanapaswa kuwa wakifurahia. Najionea aibu ninapotazama hapa nje na kuona taasisi na magonjwa na shida zinazoendelea sasa hivi. Kanisa letu linapaswa kuwa likitembea mtaani, likiwaponya wagonjwa, likiwafufua wafu, likiwatoa pepo, kufanya ishara na maajabu, likifanya ulimwengu mzima utambue kwamba Yesu yu hai. Hayo ndiyo tunayopaswa kuwa tukiyafanya. Mbona unasema Bwana Moody kamwe? Bwana Moody hakuwa akiishi leo hii. Hiyo ni kweli. Tunaishi kwenye kule kuja kwa Bwana, nasi tumelichukulia tu kwamba ni kweli kwamba alikuwa pamoja na jamaa zetu. Lakini hivi majuzi mpinzani alipompa Bwana Graham changamoto, ulikuta kwamba yeye hakuwa miongoni mwa jamaa zetu. Wanampata wapi? Ni wapi? Ni wapi walipompata Yesu? Pale pale walipomwacha. Walimwacha wapi? Kwenye karamu ya Pentekoste. Tunamwacha Yesu wapi? Kanisa lilimwacha wapi? Kwenye karamu ya Pentekoste. Tunapoondoka kwenye zile nguvu za kale za Pentekoste na karamu ya Pentekoste, tunamwacha Yesu. Hiyo ni kweli kabisa, rafiki. Tumepoteza haki zetu. Naam Bwana. Walimwacha kwenye sikukuu ya Pentekoste, na hapo ndipo mahali pekee ambapo Methodisti, Baptisti, Presbiteri na Wapentekoste watakapompata ni kurudi mahali walipomwacha. Furaha ya Bwana iko wapi? Nguvu za Bwana ziko wapi? Kanisa linauliza leo hii, ni nini? Ni nini kilichompata Mungu wa historia? Je, anawangojea watu wake wamwite jukwani? Lakini nini? Hatuwezi kufanya hivyo kupitia madhehebu, hatuwezi kufanya hivyo chini ya saikolojia, hatuwezi kufanya hivyo chini ya hisabati, wala hatuwezi kufanya hivyo kwa elimu. Tunajitenga, tunajigawanya. Hatujagawanyika. Sisi kweli ni mtu mmoja katika Kristo Yesu. Sisi sote ni mmoja katika Kristo, wala madhehebu yetu hayatafaulu. Ingawa ni mazuri sana, hayatafaulu. Elimu yetu ndiyo kizuizi kikuu sana Injili ilichopata kuwa nacho ni elimu. Tunachohitaji si elimu, tunahitaji nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu yarudishwe kanisani kuzidhihirisha zile nguvu. Yesu kamwe hakusema enendeni ulimwenguni kote na kufundisha. Kamwe hakusema enendeni ulimwenguni kote na kufanya. Alisema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Nayo Injili ni kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu, ufufuo. Tungali umbali wa maili milioni 1 kutoka mahali tunapopaswa kuwa. Hebu tusonge mbele na turudi tulipomwacha kwenye karamu ya Pentekoste. Yesu alisema katika Yohana, ninaamini mlango wa 15, alisema mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Vema, sasa Kama huo mzabibu ulizaa tawi la kwanza, na kutokana na tawi hilo kikaandikwa kitabu cha Matendo, tawi la pili litafanya kitabu kingine cha Matendo. Tawi la tatu litafanya kitabu kingine cha Matendo, na kila tawi linalotokana na mzabibu huo litakuwa kama lile tawi la kwanza lilivyokuwa. Sasa unaweza ukapandikiza, tunajua hilo. Nimeona mti wa aina ya mchungwa ukiwa na matunda aina 8 mbalimbali. Nimeona mchungwa ukizaa mibalungi na malimau na chochote kingine juu yake, bali yalikuwa yamepandikizwa. Hiyo ndiyo shida ya siku hizi. Tumepandikiza mawazo yetu, tukapandikiza madhehebu yetu, bali kama mti huo ukitoa tawi lingine la tunda wenyewe, litakuwa kama yale ya asili yaliyoingia kwake. Haleluya! Lo, kanisa litaungana pamoja, bali tunahitaji nguvu za ule wa asili. Tunahitaji Roho Mtakatifu, zile nguvu za kufufuka kwa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo alivyotuambia tufanye. Mimi ndimi mzabibu, nanyi ni matawi. Kama mzabibu ukizaa tawi, nalo linatokea na zabibu nzuri za bluu, tawi la pili utakalozaa litakuwa na zabibu nzuri za bluu. Kama mzabibu wa kwanza ulijitokeza, nao wakaanguka chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, nao wakafanya miujiza mikuu na ishara na kutia muhuri ushuhuda wao kwa ulimwengu, hata wengi wao wakiwa na ushuhuda wao wenyewe, wao kwa damu yao walitia muhuri ushuhuda wao. Walipitia kwenye kila namna ya hatari na kadhalika kuileta Injili. Waliteseka, walipigwa, waliadhibiwa. Yatubidi kupelekwa nyumbani mbinguni juu ya kitanda cha maua ya raha, wakati wengine walipiga vita wakashinde tuzo na kuabiri kwenye bahari zenye damu. Tunatarajia kufanya nini? Sharti nipigane kama inanibidi kutawala. Niongezee ushujaa Bwana. Hakika tunahitaji, hatuhitaji dhehebu jipya, hatuhitaji jengo jipya la kanisa. Tunachohitaji leo hii ni uamsho wa Kipentekoste wa mtindo wa kale wa huko nyuma misituni, wa mbingu za bluu unaoangamiza dhambi, uliozaliwa pale Pentekoste na umerudi kanisani tena, nguvu za Roho Mtakatifu tena kumleta Yesu jukwani. Mungu wa historia daima hujitokeza jukwani wakati muhimu. Tunahitaji hilo. Hiyo ndiyo shida ya kanisa letu leo hii. Tunarudi nyuma mno, tunavutiwa na mitindo ya ulimwengu, na polepole mwaka baada ya mwaka inaanza kufa kidogo na kunyauka. Ni wakati wa kupogolewa hivi karibuni sana. Mungu atalikatilia mbali hakika tu kama anavyosimama kwenye mibara hii. Mungu atalipogoa lipate kuzaa tunda. Ataukata aondoe matendo ya ulimwengu moja ya siku hizi. Ni fedheha jinsi gani, jinsi kanisa limejiendeleza chini ya jina la dini. Nasi tunaona wakati Yesu alipoondoka, mauti yaliingia. Yesu anapoondoka kanisani mwetu, nguvu za Roho Mtakatifu zinaondoka kanisani mwetu, inaanza kufifia na kufa. Baada ya kitambo kidogo halina kitu. Sasa Yesu alipoondoka, mauti yaliingia. Lo, jinsi ulivyokuwa ni wakati wa huzuni. Pia angalieni, walishikwa na mshangao, kisha wakaagiza Yesu aitwe, bali hakuja. Wakaagiza tena aitwe, bali yeye hakuja, ila alijua kile atakachofanya. Yeye anajua usiku wa leo kile atakachofanya. Hajasahau, anajua kile hasa anachotaka kufanya. Atawainua watu hakika tu kama navyosimama kwenye mimbara hii. Atawainua watu kwa ajili ya jina lake kutoka kwenye kizazi cha mataifa. Atawainua. Ni wakati wa Wayahudi umekaribia sana sasa, na wa mataifa unakwisha, kwa sababu wao walitoka tu. Wanamkataa Kristo, wanazikataa ishara zao, wanakataa kila kitu kinachoitwa utauwa na kukiita namna fulani ya kusoma mawazo ama nguvu za Ibilisi na kunini. Wanamkufuru Roho Mtakatifu na kujitia muhuri mbali na Mungu. Naye Mungu atawachukua hao walio wachache baada ya kitambo kidogo na kuwainua wakawa kanisa lenye nguvu, kisha amrudishe Roho kwa Wayahudi na kulipeleka kanisa la kimataifa nyumbani. Kweli kabisa, inajiandaa sasa. Lo, jinsi tuko kwenye wakati wa mwisho karibu. Yesu yeye alijua, na baada ya kitambo kidogo yeye alisema, rafiki yetu Lazaro amelala. Mbona hawa wanafunzi walifikiri alikuwa akipumzika kidogo? Akasema, vema, ikiwa amelala anafanya vema. Vema, alisema katika nini yake, maneno yao kusudi wapate kuelewa, kasema amekufa, na kwa ajili yenu nafurahi kwamba siku wako. Mnaona, kwa ajili yenu nafurahi kwamba siku wako, kwa maana wangekuwa wakimsihi amponye, amponye, bali yeye alijua asingefanya hivyo, kwa kuwa hilo ono lilikuwa bado. Baada ya siku hizo 4 alijua huo ulikuwa ndio wakati Baba alikuwa amemwambia. Ila kupendeza jinsi gani yeye alisema pale kaburini, Baba, na kushukuru umesikia tayari, bali ninasema hivi tu kwa ajili ya hawa wanaosimama hapa. Naona yeye tayari alijua atakalofanya. Alisema, ninakwenda kumwamsha. Sasa naweza kuwazia maskini makazi hayo yalikuwa yamehuzunika sana. Mkimu familia alikuwa amewaacha, Huzuni.
Oh, it's wonderful when you got a sad home or a sad heart, then Jesus appears all at once, isn't it?
Lo, ni furaha sana unapokuwa na makazi yenye huzuni ama moyo wenye huzuni, halafu Yesu anatokea mara moja, sivyo?
I can imagine seeing Martha, beautiful little woman with a black veil over her face, and little Mary and them holding one another, saying, "What will we do?
Ninaweza kuwazia kumwona Martha, maskini msichana mrembo mwenye shela jeusi juu ya uso wake, na maskini Mariamu, na wameshikana wakisema, tutafanya nini?
Papa and Mama's gone, our precious brother.
Baba na mama wameondoka, na ndugu yetu mpendwa. Sasa tumeondoka kanisani, nasi tumefukuzwa kutoka kwao, na tukatoka kuja kumfuata Yesu wa Nazareti, naye ameondoka na kutuacha mahali fulani.
Now we have left the church and we're excommunicated from them and come out to follow Jesus of Nazareth, and he's pulled away and left us somewhere. I can hear a critic come by and say, "Hey, where's that divine healer, that prophet of Galilee?
Ninaweza kumsikia mkosoaji akija pale na kusema, aise, yuko wapi yule mponyaji wa kiungu, yule nabii wa Galilaya?
Where's he at now? See, when it really comes to time for him to do something, he's gone.
Yuko wapi sasa? Naona inapofikia hasa kwenye wakati wake wa kufanya jambo, ameondoka.
There it is.
Haya basi, unaona, Mungu anapenda tu kufanya jambo hilo, kuwaacha tu watu nini tu, kuwaacha watu waonyeshe jinsi walivyo.
See, God just loves to do that. Just to let people, show what they are. That just try them to see what they really are.
Naam, akiwajaribu tu apate kuona jinsi walivyo hasa.
He gives them a blessing.
Yeye huwapa baraka, anaonekana, anajionyesha, anajitambulisha mwenyewe kwa watu, apate kuona tu watachukua msimamo gani, apate tu kuona kile watakachofanya juu yake.
He appears, shows himself, introduces himself to the people just to see what kind of reaction they'll get, to see what they'll do about it. Now, we find then after a few days, 4 days, poor Lazarus was dead.
Sasa tunaona basi baada ya siku chache, siku 4, maskini Lazaro alikuwa amekufa, wakamzika.
They buried him. Second day, third day, fourth day.
Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Now anyone knows corruption sets in after 3 days.
Sasa kila mtu anajua uharibifu huingia baada ya siku 3.
The nose falls in on the face first.
Pua inatumbukia usoni kwanza, kisha uharibifu unaingia.
And then corruption sets in. The skin worms begin to eat the body.
Mabuu ya ngozi yanaanza kuula mwili.
They laid him in the ground and put a big rock over the top of the cave where they had him.
Wakamlaza chini, wakaweka mwamba mkubwa juu ya lile pango walipomlaza.
And every once in a while the young girls would go out and kneel down at the grave and cry.
Na mara kwa mara hawa wasichana wadogo wangetoka na kupiga magoti hapo kaburini na kulia. Na baada ya muda mfupi habari zikaenea, Yesu amekuja, tulimwona akiingia mjini.
And after a while, the news got around. Jesus has come. We seen him moving into the city.
Lo, maskini yule Martha aliyekuwa amenini sana, ilivyoonekana amezembea sana kulihusu, alithibitisha basi kile alichokuwa.
Oh, that little Martha that had been so, seemed to be so dilatory about it, she proved then what she was made out of.
Huyo hapa anakuja, yuko njiani, basi anakimbia akitafuta.
Here she comes. She's coming on the road then, run out seeking. I can hear some of them along the road say, "Well, I guess you're satisfied now that your religion was false."
Naweza kuwasikia baadhi yao barabarani wakisema, vema, nadhani umeridhika sasa kwamba dini yenu ilikuwa ni ya uongo.
She just ignored them and went on. Passed right on all the critics.
Aliwapuuza tu na kuenda zake, akawapita wakosoaji wote.
She went down till she seen him, maybe sitting down at the street corner.
Alishuka mpaka akamwona, labda ameketi pembeni mwa mtaa.
Now seemingly, she might have had a right to upbraid him and speak evil to him.
Sasa ilionekana hapana budi yeye huenda alikuwa na haki ya kumkemea na kumnena vibaya. Mbona yeye hakukimbia kule na kusema, angalia hapa, angalia hapa, wewe unadhaniwa kwamba u nabii, mtu wa Mungu.
Why she did not say, "Looky here, looky here, you. You're supposed to be a prophet, a man of God.
Mbona hukuja tulipokuita?
Why didn't you come when we called you?
Mbona tumekuwa ndio kitu cha kuchekwa mjini sasa?
Why, we're the laughing stock of the town now. We come out of our church to follow you."
Tulitoka kanisani mwetu tupate kukufuata. Ilionekana kana kwamba alikuwa na haki, lakini mnajua, kama tu vile nilivyohubiri juu ya mwanakondoo na hua, ikiwa sisi ni mwanakondoo, mwanakondoo hupoteza kila haki aliyonayo.
Seemed like she had a right. But you know, just like I preached on the lamb and dove. If we're a lamb, a lamb forfeits every right he's got.
Ni kweli kabisa, hana kitu ila sufu.
It's exactly right. He ain't got nothing but wool, so he has to forfeit that.
Kwa hiyo hana budi kuipoteza hiyo, nawe unapoteza kila haki ulio nayo upate kumtumikia Mungu.
And you forfeit every right that you've got to serve God. Exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa.
I was getting at the women about the way they wearing these little old clothes, you know, and they said, "Well, we're Americans.
Nilikuwa nikiwakemea wanawake kuhusu jinsi walivyokuwa wakivaa maskini nguo hizi fupi, mwajua, nao wakasema, vema, sisi ni Wamarekani, tunaweza kufanya tutakacho.
We can do what we want to." I said, "That's exactly right. But if you're a lamb, you'll forfeit your right."
Nikasema, hiyo ni kweli kabisa, bali kama wewe ni mwanakondoo utapoteza haki zako.
Smoking cigarettes and carrying on like that's the worst thing a woman ever done.
Kuvuta sigara na kufanya vituko namna hiyo, hilo ndilo jambo baya sana mwanamke alipata kufanya.
Exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa. Mama fulani aliniambia si muda mrefu uliopita, akiongea nami akasema, lakini ndugu Branham, hawatengenezi nguo za aina nyingine tofauti.
A lady said to me not long ago talking, she said, "Brother Branham, they don't make no other kind of clothes." I said, "But they're still making sewing machines and sell shirts. There's no excuse for it at all."
Nikasema, lakini wangali wanatengeneza cherehani na kuuza vitambaa.
Exactly right.
Hakuna udhuru kwa hilo hata kidogo. Hiyo ni kweli kabisa.
Remember, someday you may be pure here to your husband, but you'll answer for adultery for it, that's the scripture.
Kumbukeni, siku moja huenda ukawa safi hapa kwa mume wako, bali utawajibika kwa uzinzi kwa jambo hilo.
Whosoever looketh upon a woman to lust after her has committed adultery with her already in his heart.
Hakika kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
What's the matter with the Pentecostal women these days?
Wanawake wa Kipentekoste wana shida gani siku hizi?
What I'm a wondering, how you have got away from the old hewing line, how your mothers used to wear long hair, and today the Pentecostal women clean up like a bunch of hollycaws and cut their hair and wear the little short clothes like that, just like the rest of them would get out and mow the yard in the afternoon when man's coming by.
Ndilo ninalojiuliza. Jinsi mmeondoka kwenye uaminifu wa kale, jinsi mama zenu walikuwa na nywele ndefu, na leo hii wanawake wa Pentekoste wanajipodoa kama kundi la wavaa vinyago na kukata nywele zao na kuvaa maskini nguo fupi namna hiyo, kama tu wengine wao wanatoka na kukata nyasi alasiri wakati wanaume wanapita-pita.
You realize, woman, that you're going to have to answer for committing adultery with them men?
Hivi unatambua, ewe mwanamke, ya kwamba itakubidi kuwajibika kwa kuzini na hao wanaume?
You present yourself to them for that purpose.
Unajianika kwao kwa kusudi hilo.
It's an evil spirit on the church and the people, and they don't know it.
Ni pepo mchafu juu ya kanisa pamoja na watu, wala hawajui.
Blind, they don't know it.
Vipofu, wala hawajui. Ni kweli.
Maybe you might say, I haven't got a right to say that as an evangelist.
Labda mtasema sina haki ya kusema hivyo kama mwinjilisti.
Well, I have to follow the leading of the Holy Spirit.
Vema, sina budi kuufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
That's all I can say.
Hayo tu ndiyo ninayoweza kusema.
You not, I meet the judgment, then I won't have to have your blood on my hands.
Ninyi, kama nikikutana nanyi kwenye hukumu, basi haitanibidi kuwa na damu yenu mkononi mwangu.
Get away from everything that looks like Satan.
Ondoka kwenye kila eneo linaloonekana kama shetani.
Stay away from it.
Kaa mbali. Ondoka humo.
It comes. I don't care how many television stars, you're not here a television star.
Sijali ni nyota wangapi wa televisheni, wewe huko hapa kama nyota wa televisheni, wewe ni
You're a daughter of
Basi siku moja mnunuzi alikuja, dalali, kwenye nini kubwa, shamba kubwa hasa, na akasema, una watumwa wangapi wa kuuzwa? Akasema, vema, nina wachache wa kubadilishana. Wangejaribu kuwatafuta walio wakubwa, wanawachukua hao akina mama, baba, kama alikuwa amemuoa mwanamke mdogo na dhaifu, wanawachukua hao wanaume wakubwa wenye afya na kuwazalisha kwa kama farasi na wanyama. Haijapata kuwa halali kamwe. Mungu alimuumba mwanadamu, mwanadamu akawafanya watumwa. Si halali kamwe. Mungu hamkusudii mtu yeyote kuwa mtumwa. La, Bwana. Pia hakuna. Angalia kilichotukia. Ndipo katikati ya hayo yote, jamaa huyo akasema, vema, ningetaka kununua baadhi yao. Akamwona jamaa mmoja mdogo pale, haikuwabidi kumcharaza. Alikuwa ameinua kidevu chake, kichwa kimeinuliwa kama tu muungwana, akitembea huku na huku. Ndipo huyo dalali akasema, nitamnunua. Akasema, lakini yeye hauzwi. Akasema, vema, kwa nini? Akasema, kwani yeye ndiye bosi? Akasema, hasha, ni mtumwa. Vema. Akasema, mbona hivi unamlisha vizuri kuliko unavyowalisha hao wengine? Akasema, la, yeye hula pale nje manchani pamoja na hao wengine. Yeye ni mtumwa. Akasema, ni kitu gani kinachomfanya kuwa tofauti sana na wenzake? Basi huyo bosi akasema, nilishangaa vivyo hivyo mimi kwa muda mrefu, lakini siku moja nikagundua huko kwenye nchi ya wenyeji baba yake ndiye mfalme wa kabila lao, na ingawa yeye ni mgeni mbali na nyumbani, angali anajua yeye ni mwana wa mfalme na anatenda kama mmoja. Kama hiyo, kama Mwafrika asili anaweza kutambua ya kwamba baba yake ni mfalme, na huku akiwa ni mgeni katika nchi ya kigeni, angali anaweza kujua kwamba ng'ambo ya bahari yeye ni mwana wa mfalme. Inapasaje wanawake na wanaume kujitendekeza wakati ninyi ni wana na binti za Mungu? Tendeni kama hao. Hakika tendeni, jisafisheni na kutenda kama wana na binti za Mungu. Si ajabu ni hali ya jinsi gani sisi hapa. Lo, maskini Martha akaja mbio. Ilionekana kana kwamba alikuwa na njia ya kusema jambo dhidi yake. Kwa nini hukuja kwa ndugu yangu? Angalia yale tumekufanyia, nawe ukatuaibisha. Vema, kama angalisema hivyo, hiyo hadithi kamwe isingaliishia jinsi ilivyoishia. La, Bwana, ni vile unavyoiendea karama ya kiungu ya Mungu. Kama Mungu akituma karama, inakupasa kuiendea vizuri. Iwapo kwa vyovyote unataka kupata kitu kutoka kwake, huna budi kuiendea vizuri. Naye Martha alijua hivyo. Huenda alikuwa amesoma kuhusu yule mwanamke Mshunami na mtoto wake mchanga. Naye kama mwanamke huyo Mshunami alijua ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Eliya, ni zaidi sana jinsi gani alivyokuwa ndani ya Yesu. Hakika. Kwa hiyo alipanda akaenda na mtazamo mzuri, alikimbia na kuanguka miguuni pake. Ninapenda hilo. Akaanguka miguuni pake na kusema, Bwana, hicho ndicho cheo chake sahihi. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Alikuwa ni Bwana wake. Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu asingalikufa. Lo, jamani, lo, ninaweza tu kuwazia nikiuona moyo wake mkuu wakati akimwangalia msichana huyo mrembo, machozi yakitiririka mashavuni mwake, akasema, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu asingalikufa.
Watch what she said. But
Angalia yale aliyosema.
Lord,
Lakini hata sasa Bwana, ingawa amekufa, ingawa mabuu ya ngozi yanatambaa mwilini mwake, hata sasa Bwana, lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa.
though the skin
Lo, hiyo ndiyo siri. Huenda ukasema, nimepitia kwenye kila hospitali, daktari anasema nitakufa, lakini hata sasa Bwana, nimelemaa kabisa kwa yabisi kavu, siwezi kusogea, lakini hata sasa Bwana. Maskini mtoto yule mchanga alikuwa na kichwa kilichojawa maji kikubwa hivi jana usiku. Hakuna kitu unachoweza kufanya, yangeenea na kukipasua maskini kichwa chake na kufa. Lakini hata sasa Bwana, angali ni Mungu yeye yule, angali ni Bwana yeye yule, hata sasa Bwana, naye ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu akiombea mambo ambayo tunadai kwamba ametufanyia. Sasa kweli ninajisikia wa kidini, hakika najisikia. Taniita mtakatifu anayejifingirisha kwa vyovyote vile. Kwa hiyo afadhali mwanze mkatosheke naye. Kwa hiyo naam Bwana, hata sasa Bwana, lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atalifanya. Muombeni Baba lolote katika jina langu, nitalifanya, Yesu alisema. Hata sasa Bwana, lolote utakaloomba Mungu atakupa. Lo, hilo hapana budi liliuchochea moyo wake mkuu. Akasema, ndugu yako ataishi tena. Akasema, naam Bwana, ataishi. Alikuwa ni mvulana mzuri, atafufuka katika ufufuo wa kiama katika siku ya mwisho. Hawa Wayahudi waliamini katika ufufuo wa kiama, atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Mwangalieni, aliukusanya maskini mwili wake pamoja, akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Lo, jamani, hakukuwahi kuwako na mtu angaliweza kusema hivyo hapo kabla. Kamwe hapata kuwapo na mwingine baadaye anayeweza kulisema. Yeye ndiye tu anayeweza kulisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa, hata hivyo ataishi.
Naye aishie na kuniamini mimi hata kufa kamwe.
Shall never die.
Je, unasadiki hayo?
Believest thou this?
Akasema, naam Bwana.
Yea, Lord.
Lo, alijua kitu fulani kilikuwa karibu kutukia, hakina budi. Wakati imani kutoka kwenye moyo mwaminifu inapokutana na Mungu, basi hayo meno ya magurudumu yanaumana namna hiyo, jambo fulani halina budi kutukia. Ninawapa changamoto wasikilizaji hawa usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, hebu imani yenu iungane na Mungu namna hiyo. Katika dakika chache tutakuwa na Pentekoste nyingine. Utakuwako na uamsho mkuu sana utakaoibuka katika mji huo, usingekuwako na polisi wa kutosha nchini kuwakomesha. Hiyo ni kweli, utakuwako na uamsho halisi. Hata sasa Bwana, vema Bwana, tayari tumeshika hili, tumefanya hili na kufanya lile. Sijali umefanya nini. Hata sasa Bwana, je, anawangojea kumwita? Je, unasadiki hayo? Hakika. Naam Bwana, hata sasa lolote utakalomuomba.
Where have you
Mmemlaza wapi? Sasa anashuka kwenda kaburini. Alikuwa mwanadamu kutosha kulia, alikuwa Mungu kutosha kufufua wafu. Hapa wakati fulani uliopita, mwanamke ambaye ni mwanachama wa kundi fulani la watu, kamwe sijizoeshi kuyaanika madhehebu, lakini mwanamke huyu, hao hawaamini ya kwamba Yesu alikuwa ni wa kiungu, walisema yeye alikuwa tu ni nabii. Sasa yeye alikuwa, kama alikuwa nabii tu, sote tumo katika dhambi. Ama alikuwa ni Mungu, si kitu pungufu ya Mungu, au mdanganyifu mkubwa sana ulimwengu uliopata kuwa naye. Hiyo ni kweli. Je, alikuwa ni zaidi ya mwanadamu? Akasema hakuwa wa kiungu. Kuna mengi sana ya hayo katika injili hii ya umma leo hii, kujaribu kumfanya Yesu Kristo nabii. Mbona je, alikuwa Mungu wa manabii? Hakika alikuwa hivyo. Akasema, nitakuthibitishia kwa Biblia yako, alikuwa tu ni mwanadamu. Nikasema, thibitisha. Naye akasema, alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, Biblia ilisema alilia. Ilibidi awe mwanadamu, la sivyo asingeweza kulia. Nikasema, ewe mama, hayo ndiyo maandiko yako? Simaanishi kukufuru hapa kusema hili, bali nitawaambia yale niliyomwambia. Akasema, hayo ndiyo. Akasema, tamshi hilo ni dhaifu kuliko mchuzi uliopikwa kwa kivuli cha kuku aliyekufa kwa njaa. Akasema, vema, huna hata jambo moja la kusimamia. Akasema, mbona yeye alilia? Hiyo ilionyesha yeye alikuwa ni mwanadamu. Akasema, je, alikuwa anayepatikana na mauti na asiyepatikana na mauti? Alikuwa ni Mungu katika mwili. Akasema, lo, upuzi huo. Nikasema, alienda kaburini akilia, hiyo ni kweli vya kutosha, bali wakati alipounyosha maskini mwili wake, Biblia ilisema hakuwa na mengi ya kuvutia macho, hana uzuri hata tumtamani. Lakini wakati alipoyatupa maskini mabega hayo nyuma na kusema, Lazaro, njoo huku nje, naye mtu aliyekuwa amekufa siku 4 na kuoza kaburini akatoka nje. Huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Ionyeshe mtu anayeweza kufanya hilo. Ilikuwa ni kitu gani? Uharibifu ulimjua Bwana wake, uzima ulimjua muumba wake. Ilibidi jambo fulani litukie. Alinena na mtu aliyekuwa amekufa na yumo kaburini kwa siku 4, akafufuka tena na akasimama kwa miguu yake na kuishi. Haleluya!
That was God in
Huyo alikuwa ni Mungu katika mwanawe. Naam Bwana. Huyo alikuwa ni Mungu akijitambulisha kwake mwanawe. Huyo alikuwa ni Mungu akinena, sio mwanadamu. Alikuwa mwanadamu wakati alipoangalia kwenye ule mti siku ile apate chakula. Huyo alikuwa ni mwanadamu. Bali hapo alipochukua biskuti 5 na samaki wawili na kuwalisha watu 5,000, huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Huyo alikuwa ni Mungu akiwalisha mle ndani. Alikuwa ni zaidi ya nabii, zaidi ya mwanadamu. Alikuwa ni Mungu mtu. Hakika alilala nyuma ya ile mashua ndogo usiku huo, huku bahari zikinguruma na kurukaruka kama kifuniko cha chupa huko nje kwenye bahari hiyo yenye nguvu, wakati pepo 10,000 wa baharini waliapo angemzamisha usiku huo. Alikuwa ni mwanadamu mnyonge na mchovu kutokana na kuwaombea wagonjwa, amelala pale nyuma, na upepo hata haukumsumbua. Alikuwa ni mwanadamu wakati alipolala usingizi, bali alipoamka akaweka mguu wake kwenye demani ya mtumbwi huo, akaangalia juu, akasema, amani, tulia, nazo pepo na mawimbi yakamtii. Huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Huyo alikuwa ni Mungu katika mwanadamu akijitambulisha. Hiyo ni kweli. Alikuwa mwanadamu msalabani, hapo alipolia apate rehema, hapo alipolia na kusema naona kiu, huyo alikuwa ni mwanadamu. Wakati alipokufa alikuwa ni mwanadamu, lakini kwenye ile asubuhi ya Pasaka, wakati alipovunja mihuri ya mauti, kuzimu na kaburi na kufufuka tena, je, alikuwa ni zaidi ya mwanadamu? Ilikuwa ni Mungu aliyedhihirishwa. Si ajabu mshairi alisema, alipoishi alinipenda, alipokufa akaniokoa, alipozikwa aliziondolea mbali dhambi zangu, alipofufuka alinihesabia haki bure milele. Siku moja iwaja, siku yenye utukufu.
They said, because I live, you live also.
Yeye alisema, kwa kuwa ni hai, ninyi nanyi mtaishi. Je, mnasadiki hayo?
Yeye yule jana, leo na hata milele. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini Roho Mtakatifu yuko papa hapa sasa. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini atatujaza kwa uwepo wake. Je, mnasadiki hayo? Ninaamini Roho Mtakatifu anataka kutumiminia uwepo wake, kuwaponya wagonjwa wote, kuwafanya watu wote wasio na Roho Mtakatifu wajazwe. Je, mnasadiki hayo? Mnasadiki kwa moyo wenu wote? Na tusimame kwa miguu yetu na kumpa sifa. Ninaamini atashuka sasa hivi juu yetu. Ee Bwana Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mwanzilishi wa uzima wa milele, mpaji wa kila kitu chema, sisi tunasadiki hayo Bwana. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe hapa mkutanoni. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe unayezibariki nafsi zetu. Tunasadiki ya kwamba huyo ni wewe unayemimina Roho wako juu yetu. Tunasadiki ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunasadiki wewe u hai milele. Majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
All heavens and earth will pass away, but we'll live forever because you live forever. Lord,
Mbingu zote na nchi zitapita, bali sisi tutaishi milele, kwa maana wewe u hai milele. Bwana, ulituahidi hilo. Tunasadiki kwa moyo wetu wote. Kila kitu kilicho ndani yetu tunakisadiki Bwana. Ninampenda, ninampenda.
Do you believe him? I believe that's the Holy
Je, mnamwamini? Ninaamini huyo ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinachotuangukia. Je, mnasadiki hayo? Ninasadiki anataka kumponya kila mtu sasa hivi. Je, mnasadiki hayo? Mwinulieni mikono yenu, simameni kwa miguu yenu. Je, mnasadiki hayo? Roho Mtakatifu yupo hapa. Hili ni lile. Petro alisema hili ni lile. Ndilo hili Roho Mtakatifu.
Oh Lord, creator of heavens and earth, send thy
Ee Bwana, muumba wa mbingu na nchi, zitume nguvu zako na baraka zako na wema wako juu ya watu hawa, na uibariki mioyo yao, na uwajalie waone kwamba mwana wa Adamu yu hai milele. Tujalie ee Bwana, tunawaleta kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mtu yeyote asiye na Roho Mtakatifu, inua mikono yako na umsifu Mungu. Ninaamini atakujaza. Mtu fulani awawekee mikono. Hii ndiyo saa.
Why do we wait any longer?
Kwa nini tungoje zaidi? Huu ndio wakati. Huu ndio wakati wa Pentekoste kumrudia Mungu. Jiweke sawa na Mungu Pentekoste. Hebu moyo wako uchochewe na nguvu za Mungu aliye hai. Hebu Roho wake aje aingie ndani yenu, akijaza kabisa nafsi zenu. Yeye yupo hapa usiku baada ya usiku, hapa kuwaponya wagonjwa, kuyafungua macho ya vipofu kwa ule uweza mkuu mno. Anajithibitisha kuwa yeye yule daima.
Hallelujah. Praise Him. Raise your hand. Forget where you're at. Just know that you're around Him. And His goodness and His glory and His power and His mercy endures forever.
Haleluya! Msifuni, inueni mikono yenu, sahau mahali mlipo, jueni tu kwamba mko karibu na yeye, na wema wake na utukufu wake na nguvu zake na rehema zake zinadumu milele. Ni yeye yule daima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Oh, praise His holy name.
Lo, lisifuni jina lake takatifu. Lo, yeye ni wa ajabu jinsi gani! Yuna nguvu jinsi gani! Ni wangapi wangetaka kuyaweka maisha yenu wakfu kwa Mungu sasa hivi upya? Inua mkono wako. Ni wangapi wangetaka kuyaweka maisha yenu wakfu kwa Mungu? Jambo ndilo hilo. Inueni mikono yenu. Hebu tuone Pentekoste. Hebu tuwaone watu wa Mungu. Nitainua mkono wangu. Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Uchukue malaika basi mwenye makaa ya madhabahuni na uzitume nguvu zako juu yetu Bwana.
Grant it and fill us with thy goodness and thy mercy. Hear our prayer, O Lord, hear our prayer.
Mungu, tujalie katika utimilifu wa Roho wako, ee Baba. Yasikie maombi yetu, ee Bwana. Yasikie maombi yetu kama watoto waaminio wanaosimama. Jina lake lisifiwe. Lo, kama mawimbi ya utukufu yanayoshuka. Lo, matone ya umande wa rehema. Ee Mungu asifiwe. Nafsi zetu na zingojee. Je, mnasadiki hayo? Je, mnasadiki hayo? Huyu ni Roho Mtakatifu ajaye.
This is that unseen force that
Hizi ndizo nguvu zisizoonekana zinazotuingiza katika ufalme wa Mungu, zile baraka za Pentekoste. Rudini nyumbani. Mnatarajiwa kurudi nyumbani. Ninyi ni watu wa thamani. Mungu anawataka mjiweke wakfu. Enyi wanawake, jisafisheni. Wanaume, jisafisheni. Hebu tuanze kumrudia Mungu na kumtumikia Mungu kwa moyo safi kabisa. Msifuni Mungu. Roho Mtakatifu amejitokeza mkutanoni. Fanyeni tu yale mnayojisikia kuongozwa kufanya. Acheni tu Roho Mtakatifu atende kazi juu yenu.
Hakuna jambo naloweza kusema. Sijui niseme nini sasa. Roho Mtakatifu yumo kote jengoni.
Blessed be the name of the Lord. Praise be to the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Lo, haleluya, haleluya.
How wonderful, how glorious.
Sifa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ni ajabu jinsi gani, ni utukufu jinsi gani.
How beautiful, how wonderful the praise of the saints.
Zinapendeza, ni nzuri jinsi gani sifa za watakatifu wa Bwana juu ya nyuso zenu, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu hapa ukitenda kazi na kutuonyesha utukufu wake kutoka kwenye umati huu wenye moyo mmoja ukilisifu jina lake.
Turn right around and shake hands with somebody and say,
Geuka moja kwa moja na kupeana mikono na mtu fulani, useme Bwana asifiwe ndugu, Bwana asifiwe dada. Hebu tuingie ndani kabisa na kumruhusu Mungu atuchochee. Bwana asifiwe. Hiyo ni sawa.
All you Methodists and Baptists and
Ninyi wa Methodisti wote na Wabaptisti na Wapresbiteri, Wapentekoste na Wasabato na wowote wale, peaneni mikono mbele za Bwana Mungu. Jambo ndilo hilo. Lo, haleluya!
Hallelujah, hallelujah. Oh, I'm so glad I'm one of them. I'm so glad. Oh, tearing down the walls, burning out the cross. Hey!
Haleluya, haleluya! Lo, nina furaha sana, mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana. Lo, kubomoa kuta, kutupilia mbali takataka, utukufu, uhuru katika Bwana, kulisifu jina lake takatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Lo, haleluya! Bwana asifiwe. Lo, napenda tu kuona hilo, watu wakipeana mikono na kuzinawirisha nyuso zao, nguvu za Mungu zikisema, jambo ndilo hilo, jambo ndilo hilo. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi sote ni kanisa moja kubwa mno, mtu mmoja mkubwa mno katika Kristo Yesu, bibi harusi wake mwenye utukufu. Kuja kwa Bwana kunakaribia.
His people getting together and welding themselves with love and the power of His presence.
Watu wake wanakusanyika pamoja na kupendana kwa upendo na nguvu za uwepo wake. Lo, hii ni kama mbinguni. Lo, hii ni nzuri. Amina.
Oh, how glorious, how wonderful. Just worshiping the Lord.
Lo, ni tukufu jinsi gani, ni ajabu jinsi gani kumwabudu tu Bwana katika roho na katika nguvu. Ni wakati wa jinsi gani! Hicho kilikuwa kikome, tunaanza. Hakuna tu nini, niliwaambia ndugu, hakuna mahali pa kusimamia. Hakuna mahali hapa ambapo kamwe hatukuanza, kwa hiyo hatukomi. Ajabu tu, wangapi wanajisikia vizuri sana? Uwepo tu wa Bwana. Lo, jamani, ni wa ajabu uwepo wa Bwana hapa.
Now, the presence of the Lord is here to heal the sick. Make the people well. Just believing.
Sasa uwepo wa Bwana upo hapa kuwaponya wagonjwa, kuwapa watu afya. Mwaminini tu.
If we can believe, all things are possible.
Mnamwamini? Kama tunaweza kumwamini, mambo yote yanawezekana.
You believe that that's the Lord?
Mnaamini hilo? Mnaamini ya kwamba huo ni uwepo wa Bwana? Sasa wakati mkinini, nipeni tu muda kidogo, muda kidogo tu sasa, na msikilize kwa muda kidogo tu. Hebu niwathibitishie ni Roho Mtakatifu hapa. Hebu niwaonyeshe ya kwamba Roho Mtakatifu, yeye yule anayenena, je, anayefanya jambo hili, anajua hilo. Ni wangapi waliopo hapa sasa waliokuja hapa wagonjwa? Hebu tuone mikono yenu, wale waliokuwa na ugonjwa. Kuna watu, yupo mtu anayesimama hapo. Unaamini Bwana? Hakuna kadi za maombi zilizosambazwa, bali je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya? Unaamini anaweza kuniambia shida yako? Ipo ubavuni mwako. Umepangiwa upasuaji. Hiyo ni kweli. Jina lako ni Bwana Cartwright. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Punga mkono wako. Pema, nenda nyumbani na uwe mzima. Hutauhitaji. Unaamini hilo?
Huyo mwanaume anayemshika huyo mtoto mchanga mikononi mwake. Je, unaamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu? Unaamini huyu kwamba ni Roho Mtakatifu? Sikujui, hiyo ni kweli. Sijapata kukuona maishani mwangu, hatufahamiani. Unaamini Roho Mtakatifu anaweza kuniambia mtoto huyo mchanga ana shida gani? Ana ukurutu. Hiyo ni kweli, sivyo? Hakika hutoki hapa. La, una ugonjwa wa tumbo unaokusumbua wewe mwenyewe. Hiyo ni kweli, sivyo? Umetoka kwenye jiji la Kansas. Vema, rudi, Yesu Kristo anakuponya. Haleluya! Wewe amini. Unaamini kwa moyo wako wote? Huyo hapa malaika wa Bwana akizunguka zunguka juu ya maskini mwanamke huyu mzee mwema anayeketi hapa ndani akiugua ugonjwa wa ngiri. Unaamini Mungu atakuponya hiyo ngiri, dada? Wewe mwenye ua dogo jekundu kwenye kofia yako, inua mkono wako. Vema, nenda nyumbani na upate afya. Amina. Lo, ni Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu, amefufuka katika wafu, yupo hapa.
Now put your hands over on one another.
Sasa wekeaneni mikono na muombe dua nzuri ya msimu kila mmoja wenu, wakati nikimwomba mtu fulani aje hapa. Njoo hapa ndugu.
Why do you got your hands on one another? Show that God heals too. I'll have the brother here to offer prayer too. Go ahead. All right.
My God, we love us.
Praise be to the Lord.
We believe you, Lord.
Wakati mkiwekeana mikono kuonyesha kwamba Mungu huponya pia, nitamwomba ndugu hapa aombe dua pia. Endelea vema. Bwana Mungu asifiwe.